Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgeni wetu rasmi katika shughuli ya leo, viongozi wote mlioko meza kuu na viongozi wengine wote, natambua uwepo wenu na heshima zenu, pamoja na wananchi, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi nitumie fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kushiriki katika tukio hili muhimu kwa taifa letu ambalo utaenda kutusaidia kulifanya hivi leo. Na kwa kuwa maelezo ya utangulizi yameshatolewa na Katibu Mkuu kuhusu hatua zote zitakazofanyika na ambako tumefika, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niruhusu tu niweke lugha laini kwenye yale aliyoyasema Katibu Mkuu. Jambo la kwanza, dira ni jambo halisi, sio nadharia, na matokeo yake ni halisi, sio nadharia. Haya yote ambayo tumeambiwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mambo halisia, na kwa kuwa katika siku za hivi karibuni mara nyingi tunajikita katika hali ya uchumi ya hivi karibuni kama utaratibu wa kutoa taarifa za kiuchumi unavyosema. Kwa hiyo vijana wadogo wanaweza wasijue hii dira imefanya nini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeelezewa jambo la elimu. Natoa tu mifano michache. Kabla ya dira ilikuwa ni jambo la kawaida kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi kusoma darasa la kwanza mpaka la saba, miaka 7, kijiji kizima, na wanafanya mtihani, mnaambiwa hakuna aliyechaguliwa. Ilikuwa jambo la kawaida tu. Mwaka wa kwanza kijiji kizima wamemaliza darasa la saba, hakuna aliyechaguliwa. Na mwaka unaofuata wanamaliza darasa la saba, hakuna aliyechaguliwa. Na mwaka mwingine wanamaliza darasa la saba, hakuna aliyechaguliwa. Ilikuwa jambo la kawaida. Baada ya utekelezaji wa dira, hapa tulipo sasa, hakuna kijiji kimoja kinachotokea wanafunzi wanamaliza darasa la saba wote na hakuna aliyechaguliwa. Imeshafutika kabisa. Kwa hiyo tumetoka upande mwingine na tukaenda upande mwingine kabisa. Na actually akitokea mwanafunzi mmoja ama wawili ama watatu hajaendelea na kidato kwenda kidato cha kwanza, sasa ni jambo la ajabu. Lakini tulikotoka kabla ya dira ilikuwa kijiji kizima kapa. Mimi haya sijasimuliwa, nimeshuhudia. Wanamaliza waliokuwa darasa la saba hakuna, waliokuwa la sita nao wanafika wanamaliza hakuna, waliokuwa la tano nao wanamaliza hakuna. Mnaanza kuwaza nyewe mtakavyomaliza itakuwaje? Basi inatokea anafaulu mmoja wawili ndo wanakwenda. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Ukienda kwenye barabara tumeoneshwa hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya dira, ukiwa hapa Dodoma kwenda mkoa wowote wa jirani na kwenda upande wowote mpaka pembeni mwa nchi hii, ilikuwa hakuna uelekeo wowote ambao unaweza ukatoka hapa ukaenda kwa lami mpaka mkoa jirani na ukaenda kwa lami mpaka pembezoni mwa nchi. Lakini hivi tunavyoongea, baada ya utekelezaji wa dira miaka 25 iliyopita, unaweza ukatoka kwa bajaji upande mmoja wa nchi hii ukaenda upande mwingine bila kufuta vumbi viatu vyako. Hivyo hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa jambo la kawaida kwenda kwenye kijiji kizima, unakuta nyumba zilizoezekwa na bati ni madarasa ya shule ya msingi pamoja na nyumba chache za walimu, na walimu wengine wakikaa kwenye nyumba za tembe. Miaka 25 ya dira, hivi tunavyoongea, ukienda kwenye kijiji nyumba za tembe unaanza kuziona kwenye majiko na sehemu ambako tunaweka mifugo yetu. Kwa wingi wake nyumba zimeshakuwa zile nyumba za kisasa. Hivyo hivyo kwenye umeme, ilikuwa ukienda kabla ya dira umeme ulikuwa unakutana nao makao makuu ya mikoa na makao makuu ya wilaya chache.
Sasa tunaongelea idadi ndogo ya vijiji na vitongoji ambavyo havijapata umeme baada ya utekelezaji wa dira. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa kawaida kabla ya dira njia ya mawasiliano tuliyokuwa tunatumia ilikuwa ni sanduku la posta. Barua inafika baada ya miezi miwili mitatu. Simu tulizokuwa tunatumia ilikuwa ile ya kuzungusha namba moja moja mpaka zikamilike ndio iite. Na kwa wale waliokuwa na bahati ya kutumiwa fedha, wanafunzi wako mashuleni, ilikuwa inatumiwa TMO. Sasa mpaka aliyeko machungani anapiga simu, mpaka aliyeko machungani anatuma M-Pesa baada ya miaka 25 ya dira. Kabla ya dira, utekelezaji wa dira, makusanyo kwa mwezi ilikuwa bilioni 30. Miaka 25 baada ya utekelezaji wa dira, makusanyo kwa mwezi ni trilioni 2 plus na kuendelea. Ilikuwa kawaida kwenye kijiji kizima kukuta pana redio moja kwa mwalimu mkuu ama kwa mwenyekiti wa kijiji, baiskeli moja iko kwa mzee mmoja maarufu na mwalimu mkuu. Lakini sasa kila familia usafiri imeshakuwa jambo la kawaida, pamoja na vitu vingine vingi ambavyo vinafanana na hivyo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hata haya yaliyofanyika jana kule DRC ni mambo ya kisasa pia. Ni mambo ya kisasa pia. Kabla ya dira haikuwahi kutokea hapa nchini. Kabla ya dira haikuwahi kutokea hapa nchini, timu zote kubwa kubwa, vilabu vikubwa vile vyote vifuzu mashindano ya kimataifa. Hayo nayo ni utekelezaji wa dira kwenye sekta ya michezo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, niseme neno moja tu kwenye hili. Haya nilikuwa natoa tu dondoo. Niseme neno moja tu. Haya yote tunayoyasema, yote haya tunayoyasema, haya mabadiliko makubwa, mageuzi makubwa haya ambayo nimeyasema, tumetoka upande mwingine wa mbali kwenda upande mwingine kabisa wa mbali. Yote yamefanyika chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunaomba utufikishie salamu hizo kwa mwenyekiti kwamba kazi hii kubwa imelibadilisha taifa, na bila mashaka kabisa tunaweza tukatengeneza dira nyingine huku tukijidai kwamba baada ya miaka 25 mingine, na wataalamu wetu watatuambia wakiwianisha malengo tunayotaka kusema kwamba baada ya dira nyingine hii kufikia mwisho, taifa letu litakuwa taifa lililoendelea kama mataifa lenye vigezo vyote kama vigezo vilivyoko kwenye mataifa mengine yaliyoendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona tu niweke lugha rahisi kwenye mafanikio ambayo Katibu Mkuu alishatoka kuyasema, na naomba niwahakikishie Watanzania kwamba zoezi hili, jukumu hili la uandaji wa dira itakuwa na ushirikishaji mkubwa na ushirikishaji mpana wa wadau, na niwaombe vijana wajitokeze washiriki kwa upana, kwa wingi wao wote kwenye dira hii ya miaka 2025, kwani ni dira yao na ni dira ambayo inajadili hatima ya maisha yao na nchi yao katika miaka mingine 20, 25, 20 na 25 ama na zaidi ambayo itatengenezwa kwenye dira hiyo inayokuja. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mgeni wetu rasmi, nakushukuru kwa fursa hii. Kwa mujibu wa ratiba kuna kazoezi katakuja na baadaye nitakuomba ili uje uongee na hadhira hii. Asante.
Asante. Makofi tena mengi kwa Dr. Mwigulu.